Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipata siku ya jana ni taarifa ambayo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha msaidizi namba 2 Thierry Hitimana, ambapo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kuposti taarifa hiyo. Taarifa hiyo ilikuwa ikisema hivi: taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano na pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha msaidizi Thierry Hitimana kuanzia leo Desemba 28, 2021. Simba inamshukuru Hitimana kwa mchango wake aliotoa kwa timu tangu alipojiunga nasi na tunamtakia kila la heri katika maisha yake popote aendako. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Simba Sports Club tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, ambapo tumeweza kuishuhudia taarifa hii. Ndiyo kama hivyo inasema kwamba kocha Thierry Hitimana pamoja na upande wa Simba wameweza kukaa mezani na kuona kufikia malengo ya kuvunja mkataba. Kwa upande mwingine, huenda labda klabu ya soka ya Simba haikuridhishwa na utendaji kazi wa Thierry, ndio maana ikaamua kukaa kuvunja mkataba, kwa sababu tunaamini makocha wengi katika bara hili la Afrika wanahitaji kufanya kazi na klabu ya soka ya Simba. Au kwa upande mwingine, huenda kwa upande wa Thierry Hitimana amepata ofa nyingine nono kutoka katika vilabu vikubwa hapa Tanzania. Ukiangalia Azam kwa sasa wanatajwa kuitafuta sahihi ya moja ya makocha makubwa, kwa sababu kwa sasa Azam hawana kocha. Vile vile kuna klabu ya Namungo na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, nao kwa upande mwingine wanahusishwa kumsajili Thierry Hitimana, labda huenda ndiyo maana imempelekea Thierry Hitimana kukaa mezani kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha Thierry Hitimana kama mkocha msaidizi katika kikosi cha timu ya soka Simba. Lakini ikumbukwe katika siku za nyuma hapo tuweza kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya KMC, na mchezo huu uliweza kuchezwa katika mkoa mchezo huu uliweza kuchezwa katika uwanja mkoa wa Tabora, na Simba walifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-1. Lakini kwa maana katika mchezo huo klabu ya soka ya Simba kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza. Tukio moja hapo ni Pascal Wawa kuzuiliwa kuingia uwanjani na kocha anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin. Tukio hili tunaona kwa upande mwingine makocha wasaidizi akiwepo Thierry Hitimana pamoja na Suleiman Matola walikuwa mstari wa mbele kwenda kulalamika, na kwa upande wa kocha alikuwa hataki kusikia la kuambiwa kutoka kwa kocha msaidizi yoyote ule, kwa sababu alikuwa tayari anatempa. Sasa kwa upande mwingine Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na kocha Thierry Hitimana kufukuzwa ama kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Manara cha kwanza ameweza kumposti bondia wa nchini Tanzania Ismail Kidunda, ambapo Ismail Kidunda aliweza kupigana na bondia kutokea katika nchi ya Kongo Katompa. Huyu ni moja ya mabondia ambao waliweza kupigana, lakini pambano liliisha katika raundi ya tatu mara baada ya Kidunda kuumizwa. Kwa hiyo pambano hilo liliweza kuamuliwa kuwa draw. Kwa hiyo kwa upande mwingine mara baada ya Manara kumposti pambano hilo kwa chini akaandika hivi: Kidunda anadunda bwana, anapiga panchi kisha anapeleka lefti halafu anamkwepa kiaina mpinzani. Kisha Manara akaendelea kusema hivi: ndiyo maana ilivyotokea kempu ya Makolo juzi baada ya gemu yao, kisa Wawa Pabulo katandikwa kweli kweli na bana Chigali, na nasikia leo wamemtimua, ila lazima atapata timu bongo yule, maana amekampasua vibaya Chale Chupli, akimaanisha kwamba ujumbe huu wa Manara akimaanisha kwamba kuna ugomvi ambao umetokea katika kikosi cha Simba. Maana yake kwamba kuna ugomvi umetokea katika kempi ya Simba mara baada ya mchezo wa Simba na KMC kumalizika. Kwa hiyo kwa upande wa Wawa, kwa upande mwingine Wawa aliweza kusukumwa sukumwa. Kwa hiyo kwa Manara anaona kwamba wamemfukuza kocha Thierry, lakini akiamini kwamba Thierry atapata timu nyingine. Na kwa upande mwingine Manara anasema kwamba kuna ugomvi ulitokea katika klabu ya soka ya Simba katika kempu yao. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara. Huyu ni afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga akijaribu kuzungumzia tukio la Simba Kumfukuza Thierry Hitimana. Kwa upande wake anaamini kocha huyu atapata timu nyingine hapa Bongo kwa sababu ni kocha ambaye ana CV nzuri na uwezo wake ni mkubwa sana. Lakini kwa upande mwingine ameweza kutuma kijembe na kusema kwamba huenda ugomvi mkubwa ulitokea kwa Simba pamoja na benchi la Simba mara baada ya hawa kuzuiliwa kuingia uwanjani, labda ugomvi huu ndio umemwondoa Thierry Hitimana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Eh bwana, hebu dondosha maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Manara, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.